Benefits ya landowner kugharamika kulipa surveyor in the process ya subdivision. Sasa najua landowners hawajafurahia na mimi kwa sababu in the former video nilisema process ya subdivision mwenye anafaa kugharamikia yote ni the landowner. Ikikuja consent ya subdivision, mwenye anafaa kugharamikia pia ni the landowner. Ikikuja wakati ni consent ya transfer, bado ni the landowner anafaa kugharamika. Landowner huwa anafikisha hapo. Sasa the buyer huwa anagharamika. Ikikuja kwa sales agreement, wote wawili ni wao wana settle charges kwa wakili. Then kutoka hapo sasa, hapo ndipo the buyer ana settle. Ikikuja kulipa stamp duty ambayo ni 4% kwa in urban areas na 2% in rural areas pale mashinani, the current value ya ile shamba 2% ama 4% ya the current market value, the land buyer, mnunuzi, ni yeye anafaa kusettle hiyo. Ikikuja sasa process ya land transfer, land transfer mwenye anafaa kusettle ni the buyer, na kama ni place yenye iko digitized kama Nairobi County, for you to do a land transfer you need an advocate of the High Court to authorize that ama a licensed surveyor. You get me? Ili that transaction iende through. Sasa najua the buyer, the benefits ni nakwambia wewe landowner ya kugharamikia hiyo cost ya subdivision iko hivi. Wewe land buyer, wakati unagharimika hiyo, one thing hautakuwa ukishinda ukieleza the buyer, kwa sababu the buyer wakati unamwambia that uko na eka 10 lakini unataka kumuuzia eka 1, ujue hapo bargaining power isha kuondoka pale, ata over bargain na sasa value yako utaenda chini, utaenda kuuza, utapata value ya shamba yako. Wakati unagharamika the surveyor's cost, ujue ume add value kwa ile shamba. In fact, without fear, shamba ambayo ni kama 800,000 bila yenye unaambia mnunuzi anunue na ajikatie na settle hizo transaction charges, kama wewe the landowner ungesettle hiyo charges, you would have end up kuuza 1.2 million, na the buyer wako willing kununua juu hataki hizo stress, kwa sababu kama consent ya subdivision ni wewe ni wewe unajulikana. Ikikuja pia consent ya transfer pia ni wewe unajulikana. So my advice is this: wewe the seller wa shamba yako, gharamika hizo cost zote, alafu hizo utazicompile kama value addition, kwa sababu bei ya surveyor, sasa shamba iko na documentation, at least unauza 1 acre ikiwa na title deed ya 1 acre, gharama yenye utapata value yake as compared ile time ulikuwa unambembeleza mnunuzi, they are not comparable. Na mwenye anajua, mwenye anasimama, because in civic education and this is a controversial topic, usiwatch hii video ukose kucomment. Again, the landowner, wakati una settle charges ya subdivision from the surveyor, hii maneno ya kueleza sana shamba ya kuovermarket mpaka sometimes mnakuwa market inakuwa unprofessional, inabidi mmedanganya mnunuzi, haitakuwa. Wewe utaambia tu broker hivi, utaambia shamba yangu nisha subdivide na nishafikisha hapa, na mwenye ananunua mwambie hii ndio bei yake. Kama hajafikisha hiyo bei, usinipigie simu. Utakuwa na maisha na vitu na itakuwa rahisi sana. Again, wewe the landowner pia hii nini kuuza, kuconvince client ni rahisi, kwa sababu client anakuja anaona all the documentations are there. Kwa sababu anytime unaambia client, najua kwa ground pia the landowners huwa wanaelewa, anytime unapata mtu akiuza shamba si kutaka, maybe amesota ama hana pesa. Sasa kama hana pesa, hana uwezo, okay, unaweza enda the other way, uambie mnunuzi anunue na agharamike process ya kujitransferia, lakini at that ujue na yeye mnunuzi hapo lazima ubargain. Hata in fact mimi like for a surveyor ningependa shamba kama hiyo because I'll be able to bargain shamba yako, at least nikupee nini, bei ipunguze to the minimum, kwa sababu hujafika stage ya kuuza shamba. So that is civic education, na anybody mwenye hiyo content it makes sense to you, because it's a controversial topic, usiende kama huja comment. Thank you.